Aendeleage tu, atataka atapata wengi tu.
Mbili.
Ah, sio mbili, hicho moja. Kwa sababu baba umempa vitano.
Anakula kama twa Caleb.
Vitano ajazi atakula 12.
Aya,
Pamoja
mmempa majina Fari au Sara, kwa sababu anapenda kuwahudumia wenzake kuliko yeye.
Esther mwenyewe anacheka, mtoto anapenda ibada.
Sana.
Ila kweli katoka kwenye ibada kaona.
Hapo nikiingia mimi hapo Ajara amegoma,
Mama, mimi nimekula. Nimekula.
Njoo kae hapa.
Ndo maana
Baba, nimekula.
amegoma, mwongo, amegoma.
kanapungua.
Na wengine wanapendelewa na baba afu
Umekula waisi baba.
Mwongo
wanakataa. Ningependelewa mimi ningekimbilia haraka sana.
Mwache huyo aje alie hapa. Njoo hapa kabla sijaondoka.
tena, mwongo Pista Ajara,
Sijawahi ona.
Baba, nimekula.
mwongo, mwongo, mwongo.
Mama, mdomo unapokula wewe.
We ondoka hapa, sikuacha kitu chochote kule, mimi nilikuweko kule,
Njoo ule vijiko vitano. Njoo ule vijiko vitano.
Ulipokula.
sikilikuwa cha ajabu.
Kamera.
Na tena akarakashuti hivi hivi. Mbarikiwa anavyopata shida na watoto huko. Kwa lazimisha kula.
Kijiko.
Baada ya kukonda sana alipotoka gerezani amekuta tumekonda. Nywele tu zinakusaidia Dabetha kuliaje?
Wanasema tu mama Mbarikiwa ananenepa tu wakati yuko kwenye shida.
Kamepungua.
Kumbe unavimba.
Kumbe inavimba.
Sema shika kula 12.
Ah, kula hajasema ucheke.
Sasa vicheko vinatoka
Ndio hapo sasa.
Mimi nimetoka kula.
Dada Farisa kula.
Mbona tunakupa majina, tunataka tubadilishe hadi kwenye simu fali.
mtoto ako ibada.
Umesikia kidogo?
Anaamua anamshirika Esther tu hapo. Walio nani video.
Yuko tuone hapo juu namba.
Eh?
Juu hapo unaonyesha kanamba mkono wa kulia.
Hapa juu. Tuone.
Juu. Hamna namba.
Namba za hapo jamani.
Mkono wa kulia juu.
Betha umekula kimoja. Usije ukadhani baba kwa sababu yuko kwenye simu atuhesabu.
Wako wawili.
Eh.
Aendelee yake tu, atataka atapata wengi tu.
Mbili.
Ah, sio mbili, hicho moja.
Anakula kama twa Caleb.
Sababu baba umempa vitano.
Vitano ajazi atakula 12.
Aya,
Pamoja
mmempa majina Fari au Sara, kwa sababu anapenda kuwahudumia wenzake kuliko yeye.
Wako wanne. Wako wawili.
Esther mwenyewe anacheka, mtoto anapenda ibada.
Sana.
Ila kweli katoka kwenye ibada kaona.
Hapo nikiingia mimi hapo saizi anaingia.
Asubuhi anaacha kula moja dukani.
Kulaga Farisa huko unaongea.
Azitusimulie tu, anawahi yeye dukani.
Moja.
Mtumishi wa Mungu aweze kusalimia. Mtumishi, karibu sana. Karibu Mbarikiwa.
Barikiwe sana. Mungu akubariki sana. Kwa mkono tu wa baraka. Cha kwanza fahamu tu akufaaye wakati wa dhiki, huyo ndiye rafiki. Watu hawa, watumishi wa Mungu hawa, nina ujasiri wote wa kuwaita marafiki. Mimi sio mwepesi wa kuwa na rafiki. Kwa mlioko Mbeya mnafahamu mimi sina urafiki na mchungaji yoyote. Yaani hakuna mchungaji yoyote Mbeya hapa anaweza akaita rafiki yangu Mbarikiwa. Hapana. Lakini akufaaye wakati wa dhiki, huyo ndiye rafiki.
Watumishi wa Mungu hawa, baba pamoja na mama, ndio mmoja kati ya wahubiri waliokuja kuniona gerezani kwa utashi na upendo wao wenyewe. Najua kuniona mimi ilikuwa ni kama kumwona gaidi, yaani kumwona jambazi fulani ambaye wanatafutwa na wenzake. Kwa hiyo wahubiri wote wote walikuwa wanasema tu tunakuombea kwa mbali, lakini hawa waliniombea na walinitembelea, kwa sababu Biblia haikuagiza tuwaombee tu walio magerezani, ilitaka twende tukawaone walio magerezani kana kwamba tumefungwa pamoja nao, na kuwaona hao ilikuwa ndo kumwona Yesu. Wakati fulani baadaye atasema, nilikiwa gerezani mlikuja kuniona, sio mliniombea, mlikuja kuniona. Kwa hiyo nimeheshimu sana moyo wao ambao maanake walimaanisha kama tutafanyiwa baya lolote na tufanyiwe. Na katika Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 Biblia inasema, na hili ndilo pendo ya kwamba Yesu aliutoa uhai kwa ajili yetu, imetupasa na sisi tuutoe uhai kwa ajili ya hao ndugu. Kwa hiyo bila shaka kama kulikuwa na kitu ambacho wangefanyiwa wasingejuta, kwa sababu waliona ni vema ni sawa tu wakitoa uhai kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo moja
Nataka moja tie moyo nalo.
Okay, hapo imezunguka. Jambo moja ninalotaka nikutie moyo, mwanadamu ni mkuu zaidi ya vitu vya maisha haya. Mwanadamu una thamani kuliko pesa. Mwanadamu una thamani kuliko cheo. Mwanadamu ndio unaweza ukakifanya cheo kikawa cheo, lakini cheo hakiwezi kikakufanya wewe kuwa mwanadamu. Mwanadamu ndio unaweza ukaifanya pesa ikawa pesa, lakini pesa haiwezi kukufanya wewe kuwa mwanadamu. Mwanadamu unaweza ukaifanya pesa iwe pesa au pesa iwe karatasi, kwa sababu haya makaratasi ni watu tu wanayapa power ya wewe yaite pesa. Otherwise ni miti ya mafinga tu hapo, inapasuliwa, inachakatwa, wewe wanakuambia ni pesa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuabudu kwako kote, hebu itafute thamani yako inayopita thamani ya fedha. Katika kuomba kwako kote, itafute thamani inayopita thamani ya fedha. Tafuta utisho unaopita utisho wa silaha na bunduki. Tafuta utukufu unaopita uzuri wa kupaka mafuta na kuvalia vazi zuri. Uko utukufu, uko uwezo, uko utisho unapita utajiri wa aina yoyote. Na ndio maana Yohana hakuwa na kitu, hakuwa na gari, hakuwa na utajiri wa aina yoyote, hakuwa na cheo cha aina yoyote, lakini maandiko matakatifu yanasema Herode alipomwona Yohana alimwogopa. Ni kwa sababu Yohana alikuwa na sura halisi ambayo mwanadamu unatakiwa kuitafuta na unatakiwa kuwa nayo. Hiyo hata usipokuwa na mali za maisha haya, utatembea nayo popote na utakuwa ni moja kati ya viumbe wa kutamaniwa, wa kuogopwa, wa kuheshimiwa kuliko hata hawa unaojua na kuitwa wanaoitwa waheshimiwa. Sababu kuna tofauti ya kuitwa mheshimiwa na kuheshimiwa kwenyewe. Sehemu kubwa ya wanaoitwa waheshimiwa hawaheshimiwi, isipokuwa yako maisha katika Kristo Yesu, yako maisha ndani ya jina la Yesu, yako maisha ndani ya neno la Mungu
Huyo ndiye Mungu ninayeabudu na ndiye ninayetaja jina lake. Huyo ndiye Mungu ninayemtafuta. Naamini katika huyo, nikiwa na vingi ama nikiwa na vichache, Mwokozi atanitosha katika jina la Yesu. Mungu abariki mno. Amen. Hebu ongeza makofi makubwa kwa mtumishi wa Mungu Mbarikiwa. Ongeza makofi makubwa zaidi. Maneno machache lakini maneno yenye thamani kubwa ya Mungu na maneno yenye nguvu kubwa. Tumpigie Bwana Yesu makofi makubwa zaidi.